Mzigo unaanza kwa hao wapendanao wawili, Osinachi na mkewe anaitwa Nwanganga. Ni watu ambao wanapendana sana, yani mapenzi yao yako na amani sana kama tunavyoona. Wanacheza na kufurahia maisha pamoja. Unaambiwa ukipata nyakati za kufurahia mahusiano ulionayo, furahia sana, maana huwa hayachelewi kugeuka. Sasa walikuwa wanacheza mchezo wa kufumba na kuzibana macho, alafu wanatafutana. Na baadaye mchizi akawa mnyonge sana na akawa analalamika sana na kumhurumia mtu ambaye anaitwa Cheta, ambaye ni kipofu haoni kabisa. Mchizi alikuwa anadai anaona giza tangu anazaliwa, sio mchezo. Kwa maana Cheta hajui rangi nyekundu wala njano zinafanana vipi. Alimhurumia sana na kumwomba Mungu amjalie basi hata aone. Mpenzi wake akawa anamtuliza asijali, ni kazi ya Mungu tu, haina makosa, asiwaze sana. Sasa leo hapo uwanjani wanacheza na kuenjoy kama ilivyo kawaida yao. Mwamba akampatia taarifa bidada kuwa anataka akamfuate Cheta kutoka shuleni maana anarudi leo ndo amemaliza masomo yake. Ila bidada anaonekana kushangazwa kidogo. Sasa hapa naenda kuoga chap chap alafu nikamfuate, najivunia sana yeye. Hapa nina furaha sana, hakikisha unapika chakula kitamu sawa? Chizi akasepa. Huku nyuma bidada analalamika tu haiwezekani kwa yule binti arudi kuishi na sisi pamoja. Afu ndo anaishi moja kwa moja. Haiwezekani, ndo shule anamaliza hivi. Hii haiwezekani. Sasa kwa nini huyu bidada anapinga sana Cheta kuja kuishi na wao? Tutajua mbeleni. Lakini kwa ufupi, Cheta na Osinachi ni mtu na ndugu. Sasa Cheta licha ya kuwa mlemavu wa macho, ila uwaga anatisha kwenye kazi za hapa na pale za ndani kama kudeki na mengineyo. Na hapa Nganga amepoa kwenye sofa anachati. Cheta kwenye harakati za usafi akajikuta amemkanyaga bwana wifi yake. Ah, una shida gani wewe? Mpuuzi wewe. Ah, samani samani. Unajua sione, nyamaza huko. Yaani bado unapata nguvu ya kuzungumza na mimi sio? Hebu simama hapo umalizie kazi zako mjinga wewe. Usipoteze muda hapo, njoo umalizie hapa. Alimtupia sana maneno hapo licha ya kuwa anajua kwamba bidada hana uwezo wa kuona. Cheta yuko zake anafua, akaletewa nguo nyingine afue. Hakikisha unafua hizi nguo vizuri. Wewe kipofu ila unakula kuliko watu wanaoona. Ni bora ukawa bizi kufua hizi nguo. Naweza kufua kesho. Kwa nini kesho? Mikono inaniuma alafu nimechoka sana. Kwa hiyo wewe sio kipofu tu bali ni mvivu pia. Wenzio muda kama huu wanaenda shamba na wakirudi wanafanya kazi. Wale sio rika lako wale. Basi tutumie washing machine. Wewe kama nani unakuja kwenye nyumba yangu na kunipangia cha kufanya? Alimtupia sana maneno ya kuuma na yenye kuchoma bila hata kujali ana hali gani. Na mwisho akasepa akamwacha Cheta anamlilia Mungu wake kwa nini alimfanya kuwa kipofu. Sasa Osi leo amerudi nyumbani amemkuta Cheta analia, akamuuliza nini shida, akamwambia amepigwa na wifi yake. Akamtuliza pale akavimba hadi kwa mkewe. Alimwakia sana kwa nini amemfanyia vile Cheta, ila mkewe akadai kuwa alikuwa anamfundisha adabu, haiwezekani ale chakula chote alafu yeye ni kipofu. Kwa hiyo unamtreat hivyo mlemavu wa macho kweli? Yaani ningejua kama utakuwa hivyo wala nisingekuoa wewe. Yaani na mimi ningejua kuwa wewe una dada ya kipofu humo ndani wala usingenioa. Akataka kumchapa kibao. Nipige kama unaweza, nipige. Alilalamika sana hapo. Sasa mida ya usiku Osi anampapasa mkewe, anataka kupunguza wazungu. Ila mkewe wa moto kinoma hataki kumpa mchizi, usiniguse, nenda kamshike Cheta huko. Lakini hii ni haki yangu, na hii ndio sababu wanaume huwa wanachiti. Unafikiri sijui kama unachiti na wanawake wengine huko? Nenda kalale nao kama unataka, lakini imeandikwa hata kwenye vitabu vya dini, ni haki yangu, ni haki yake, mpe endapo ataitaka. Kwani Wanganga anaelewa sasa? Ni wale wale tu, hatuchezi ng'o. Upande wa pili Cheta anawaza kuwa kuna kitu hakipo sawa humu ndani. Anahisi kama wifi yake huwa analeta wanaume kama kaka yake akitoka. Japokuwa yeye haoni, ila anaijua harufu ya perfume ya kaka yake na wifi yake pia. Na yule alokuja jana anaonekana kabisa ni mwanaume na sio mwanamke. Je, mashaka ya Cheta yana ukweli ndani yake? Tuendelee na mzigo wetu. Ila upande wa pili tunamuona security anaweka vizuri suruali yake, labda ndo anatisha na Wanga, mimi sijui. Leo anapata matunda hapa sasa. Cheta akaangusha mezani, aliwakiwa sana na wifi yake. Kwa nini unaongea naye hivi? Hauoni kama ni mgonjwa huyu na unamsema vibaya hivi? Cheta, usichafue meza kwa sababu huwezi kusafisha vizuri, sawa? Wanganga, wewe ni mchawi, ndio maana hata watoto wanakukimbia wewe. Huu mwaka wangapi tumefunga ndoa na hakuna watoto? Wanganga lilimchoma sana, akatupa sana maneno ya kwenye kanga hapo, ila mchizi akasepa na dada yake. Sasa kumbe Wanganga huwa anatishaga na security kila mumeo anapoondoka. Mimi naogopa leo, naogopa. Unaogopa nini wewe? Boss kama atanikamata hapa nitakufa, Alafu hiki chumba chake ujue, alafu siku za hivi karibuni ananichunga sana, mara muangalie mdogo wangu Izuna, kuwa makini, yule kuna kitu anahisi. Hakuna anayejua lolote hapa na hakuna anayeshuku, sawa? Vipi kuhusu Cheta? Ajui chochote yule, nimemwekea vidonge vya usingizi hivyo usijali. Basi Izuna akatisha kwa mke wa bosi. Upande wa nje Cheta amekaa sana na anahitaji kuingia ndani, amemuita sana Mr. Izuna lakini patupu, akaamua kuzama zake ndani. Sasa Wanganga anamtoa nje mchepuko wake. Au kaka, leo umerudi mapema, kakako yuko wapi eh? Samahani, nilisikia sauti ya mwanaume, kwa hiyo mimi nina sauti ya kiume, sio? Kwa hiyo hiyo ndio shukrani yako kwa juisi niliyokutengenezea, si ndio hivyo? Ninayafanya yote kwa mapenzi ya Mungu tu, kwa hiyo jishukuru mwenyewe. Sasa Cheta anaosha zake vyombo hapo, Wanganga anadai Cheta ndo tatizo alilonalo humu ndani, ndo maana afurahi maisha yake. Mwanamke mrembo kama yeye hawezi kuishi na mwanaume mmoja tu, anatakiwa kuonja ladha tofauti tofauti bana. Sasa Cheta akawa amedondosha kikombe kikampiga mguuni. Wanganga anamzumu tu, na kakake nje alikuwa amerudi kutoka kazini, akamkimbilia Wanganga akawa anajibebisha hapo. Nani alikutuma lakini? Sasa mida baadaye chumbani wakawa wanatupiana maneno hapo kati ya Osi na mkewe. Mchizi haridhishwi kabisa namna ambavyo anamtriti mdogo wake, ila Wanganga hataki kuelewa, anadai atafanya kazi kama anaishi humu ndani, ila mjomba akampanga atafute mfanyakazi, ila bidada alikataa na hataki kabisa kusikia kuhusu mfanyakazi. Wanganga kama kawaida yake na mlinzi wake bwana wanataka kutisha, ila mlinzi leo hataki kabisa kusikia, anaogopa jamaa atawashika, na jamaa anajua kila kitu. Ila madamu anakaza mjomba alete timu uwanjani, mechi ipigwe bwana. Ila mjomba ndo wale wale, hatuchezi. Sikia wewe, nina wanaume kama wewe wanne ambao kazi yao ni kunifanya nirizike tu, sawa? Kwa hiyo kama uhitaji utalipa kila kitu nilichokupa na ujiandae kurudi kijijini. Mjomba alishangaa kusikia madam ana wanaume wanne ambao kazi yao ni kumridhisha tu. Akampanga kuwa kama ndo hivyo hafanyi kabisa. Sasa upande wa pili Cheta anampanga kakake kila kitu kuhusu mkewe kuwa anamchiti, yaani huwa anaingizaga wanaume wengine humu ndani. Jamaa akasema haiwezekani, hata kama mkewe ni mkorofi, ila hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Cheta akamwambia jiulize kwa nini anakataa kukupa mechi uwanjani. Alimfukuza Esther kwa sababu alimkamata na mwanaume ndani na akamwambia akisema atamuua mama yake na akampa pesa aondoke. Ukumbuke mimi ni kipofu na sio kiziwi, sawa? Mjomba ilimchoma hiyo. Akarudi ndani kumsubiria mkewe, na mkewe aliporudi akawa anajiumauma tu kuwa aliishiwa salio, akaamua kwenda kununua vocha nje huko na hakuna chochote kile, sema mlinzi tu akumkuta mlangoni pale. Akamlagai mchizi kwa upendo na nini, wakachuma ndani, ila njiani akamwambia msamehe kuhusu Cheta, kesho atamuomba msamaha kwa kila kitu kilichotokea na wataanza ukurasa mpya wa maisha yao. Basi Wanganga alimuomba msamaha wifi yake, akampanga kwa sasa wao ni marafiki, amsamehe kwa kila kitu alichomfanyia, atakuwa naye bega kwa bega kuanzia leo. Basi wakasameana pale, makumbato kama yote na unywaji ukawa umepita pale. Sasa furaha ikarudi tena mjengoni hapo, music na nini, maisha yanaenda. Sasa Wanganga leo akawa ametisha na mchepuko wake magetoni, anafurahi kinoma, anadai ameridhishwa leo. Akahisi kama kuna mtu anakuja, akamchomoa mchizi asepe. Baadaye Cheta akamfuata akamwambia aliwaahidi ataacha upuuzi wote aliokuwa anaufanya, ila bado amerudia tena tabia ile ile mbaya, na akamchana kuwa anajua amemuingiza ndani mwanaume tena kwenye chumba chake yeye na mumewe. Nisamee, ni shetani tu ndo alinipitia, sitaki mume wangu ajue hili tafadhali. Aliomba sana msamaha na bidada akamwambia hatomwambia chochote kakake, ila anatakiwa kujirekebisha. Cheta kuishia hapo, akamfuata mlinzi akamchana akae mbali na mke wa kaka yake, la sivyo ataozea jela. Ila mchizi akampanga yeye ni mtoto mdogo sana, hakuna anachokijua, ache kuingilia mambo ya watu wazima. Basi alimchana hapo na akasepa zake, wala haoni. Lakini anajuaje kama huwa anaingia na kutoka mule ndani? Huyu kuna mtu itakuwa anampa taarifa. Sasa baadaye mida ya msosi hapa, Wanganga anajifanya anampenda sana Cheta, anamnyosha hadi na maji hapo, si anajua siri zake. Kwa hiyo hapo ni anafanya kumfunga mdomo tu asije akaropoka kwa kaka yake. Sasa baadaye kidogo Wanganga anakohoa kinoma, yaani na anashindilia maji muda wote. Cheta anamhurumia, ila mchizi anasema ni mtu mzima huyu, yuko sawa, usijali, atakuwa sawa tu, usijali. Hali iliendelea vile vile, ni anakohoa tu na kunywa maji kila muda. Sasa hapa tunarudishwa nyuma kidogo, Wanganga alipoandaa chakula bana, kumbe alitia sumu kwenye kinywaji cha Cheta.
Na akawa anajigamba hapo, huko mchizi anamuona na kumsikiliza anachosema. Sasa leo ndo kitakuwa chakula chako cha mwisho kwenye hii nyumba, na tuone utaropoka nini kwa kaka yako. Hapo hutaweza kuropoka, labda mkikutana huko kuzimu. Na alipomaliza akawa amesepa. Mchizi akawa amesogea pale kwenye msosi na anampanga mdogo wake kwa huyu mwanamke aliweka sumu kwenye kinywaji chako na mimi nikabadilisha, hivyo amekunywa sumu mwenyewe. Wanganga alihangaika hapo na akakata moto hapo hapo. Mchizi akampanga Cheta kuwa ataoa mwanamke mwingine tu, asijali, yeye anampenda sana dada yake, na akamchukua mdogo wake akasepa naye. Na huo ndo unakuwa mwisho wa mzigo huu mkali wa kuitwa Blind Cheta. Niandikie umeonaje huu mzigo, lakini nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa kila likipo mpya inapotoka. Mimi naitwa Majis Junior na hii ni Kusini ICON.